Unaweza ukatumia mouse na keyboard katika kurahisisha matumizi ya Adobe Illustrator pindi unapoandaa document yako. Kwa mfano na tunatumia gorori kwa ajili ya kupandisha na kushusha kama kawaida, lakini nikibonyeza control kwenye keyboard nikiwa nahamisha na uwezo wa kuhamisha kulia na kushoto. Kwa hiyo nikiachia control napandisha juu na chini, nikibonyeza control napandisha kulia na kushoto. Na pia nina uwezo wa kutumia shift. Kwa mfano nikitaka nipandishe juu, nikiwa nimebonyeza shift, speed inaongezeka. Sawa, ya kupandisha na kushusha. Nikiachia speed inakuwa ndogo. The same applied, nikibonyeza control kulia na kushoto speed inakuwa ndogo, nikibonyeza control na shift speed inakuwa kubwa. Sawa. Kwa hiyo tunatumia kwa ajili ya kusogeza. Pia inawezekana ukataka kutumia mkono. Kwa mfano nikija hapa kwenye hand tool nikikliki, nakuwa na uwezo wa kusogeza document yangu pembeni popote ninapotaka. Sawa. Kwa hiyo nikishikilia na click bila kuachia, nasogeza, nasogeza. Lakini assume kwamba mna tool ambayo unaitumia wakati huo ambayo iko active. Sawa. Sasa ile tool ukisema huo unasogeza, huwezi kusogeza. Kwa hiyo kwa urahisi, badala ya kuwa unakuja unabadilisha tool, unachokifanya unabonyeza space bar. Kwa hiyo unasogeza, unaendelea na ile tool. Kwa mfano kama ulikuwa una brush, nabonyeza space bar kwenye keyboard, nahamisha, naendelea na kazi. Nahamisha, naendelea na kazi. Au naweza nikabonyeza hiyo control, nikasogeza, nikapandisha juu, nikaendelea na kazi. Sawa. Kwa hiyo space bar unatumia kwa ajili ya kubadilisha kwenda kwenye hand tool, lakini pia una uwezo wa kutumia hand hapa. Pia kuna zoom tool, nikiclick na uwezo inatokea alama ya kujumlisha. Kwa hiyo nitakapo click ndipo itakapo zoom, nitakapo click ndipo itakapo zoom, nitakapo click ndipo itakapo zoom. Sawa. Na nikibonyeza alt kwenye keyboard na zoom out. Kwa hiyo nilikuwa na zoom in kwa kujumlisha na zoom out nikiwa nimebonyeza alt. Lakini kama uhitaji, kwa mfano uko kwenye tool nyingine lakini unahitaji kuzoom au kutozoom, unabonyeza alt kwenye keyboard unashikilia, kisha unazungusha gorori kwenye mouse. Sawa. Sasa jinsi inavyokuwa pale ulipoweka ndipo itakapozoom. Kwa hiyo kwa mfano nikizoom kwenye star, star ndio itakuwa karibu. Nikizoom kwenye duara, duara ndio itakuja kwenye karibia. Nikizoom kwenye labda kwa mfano nikazoom kwenye hichi kiumbo, nabonyeza alt, nikiwa na zoom nasogea pale. Yaani pale ule mshale wangu utakapokuwa, hii point itakapokuwa ndipo itakapo zoom. Kwa hata kama itakuwa huku nikizoom inazoomia huku. Sawa. Kwa hiyo ni vyema ukajua kabisa kwamba ninachotaka kuzoom ni zoom, nataka kuzoom kwenye object gani. Kwa hiyo ni kwa kesi ya kuzoom. Lakini pia inawezekana ukatumia arrows kwa ajili ya kusogeza objects. Kwa mfano nikija nikiselect object, naweza kutumia hizi mishale ambazo ziko, mishale iko kwenye keyboard. Kuna mishale inatazama juu na chini na inatazama kulia na kushoto. Kwa hiyo nikitumia hii mishale naweza nikasogeza objects.